Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host Jackie Ogaga and I'm here with the one and only Mtumishi.
Sande Yesu.
Aje?
E Papa unijaze roho wayai niweze kumushinda shetani. E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Daktari akisema enda leta stool, kwa mkanga tutapeleka sofa seti. E Papa, sande Yesu.
Uko aje?
Mi niko poa Jackie. You are doing a great job. Hiyo ni Kisungu.
Yeah.
Unafanya kazi mzuri.
Asante, asante, nashukuru.
Asante sana. Hata mi niko sawa. Mungu anasaidia.
Wacha nikupeleke nyuma kidogo, tunakujua kama one of the greatest comedians in Kenya.
Oh wow, asante sana. One of the
Greatest comedians.
Bwana, greatest. Hata mi ni greatest.
Si ndio sasa?
Ha, sijui mi najuanga tu watu wanasema, mama yangu kwanza anasema hata sina kazi. So sijui kama kumbe mi ni greatest. Thank you. Asante sana.
Umemention hapo kama una kazi maybe just kukutake back kidogo, comedy imekuwaje so far venye corona iliingia, after corona? Personally unaweza to take through your journey kidogo.
Mimi kwangu I made a right choice. It's a right choice, a right choice. Bora right iko hapo. Mi nilifanya uamuzi sawasawa ya maisha yangu and I thank God for that because sija regret mpaka saa hii. But wakati COVID ilitupata, hapo ndio masaibu kidogo ilikuwa, lakini we thank God for that. We maneuvered like everyone because it's something that came new and tuli have to manage. And I thank God sisi tulikula pesa ya serikali ya wasanii because tulipatiwa through huyu jamaa anaitwa Wamalanga Nyambane. Manyi Nyambane kweli ule walikuwanga wa Ridiculous.
Yeah.
Wale walipatia Churchill Maton. Ni Maton ama Maton hiyo. Nyambane. So tulikuwa tunafanya kitu inaitwa Nyambane's Kitchen huko Runda. So for that period ya COVID yote. So alikuwa anatulipa. Yes. So COVID ilikuwa sisi, mi ilinipata niko sawa. Then after that we came back. So kuna zile biashara tunafanya hapa na pale kama msanii. Investment hapa na pale na kufanya kazi ya Mungu. Mimi hii ndio kazi niko nayo by the way. As in, this is my life. This has been my life ever since I was born until I recognized I can do it. Yes.
'Cause ilifika a point where comedy Kenya kidogo ilikuwa chini and I saw venye siasa ilianza kuingia, there's a post that Eric Omondi made, akasema comedians wakae kando kidogo, there's nothing to laugh about in Kenya. Maybe during that time, 'cause siku hizi hatuoni mashows, hatuoni nini, how do you guys survive?
I thank God for COVID because tulikuwa tumezoea mainstream. COVID ilifungua hiyo space ya internet to every content creator.
Sure.
Sahii ni wengi. And I believe Facebook it is paying, YouTube it is paying according to msanii. Vile wewe msanii unataka kulipwa utalipwa. Na pia ikakuwa ni space, tutategemea show fulani ndio tukue mtu fulani. Like Jackie, wewe ulitokea kwa mtandao. Tukakuona Obinna TV. So it has created a space for each and every person. So you don't depend on a certain TV brand for you to make, kama wewe ni content creator. So unajitegemea.
Yeah.
Yeah, so for me, Kenya, Eric akisema there is nothing to laugh about. Kenya is a laughing matter. As a country, it is a laughing matter. Everything, be it serious or joking, Kenya is a laughing matter. So that's why we just have to be happy in one way or another. Just find happiness. Yeye kama hawezi cheka ama ameshindwa kucheka ama amefika menopause ya kucheka. Kila mtu na starehe yake. Kama if you choose sadness, that is you. If you choose happiness, that is you. If you choose crying, ni wewe mwenyewe kitu unataka unapata. Yes.
Because after Churchill pia we saw comedians, they tried like ku carry on with the comedy by doing their own stuffs. Unapata mtu anatengeneza show yake.
Yes.
Maybe wewe ulifanyaje?
Hata mi nilikuwa na show yangu Ngong, ilikuwa ina run monthly since 2022. But kuna kitu Kenyans wamezoea. As in, if you are a comedian na ume come out kama comedian from the word go. Ukichange hapa katikati uanze kuimba, It's not like US. US you can be a musician, you can be an actor, comedian, an MC, na utaitwa kazi in different timings as an individual. But for Kenya, ukitoka we ni msanii, usikuje kutuchekesha. But things are changing slowly by slowly, tutafika hapo. So branding, that's why nasema mtandao ilifanya kitu mzuri. Now we are not depending on a certain brand to be who we want to be. But there are those shows pia huwezi ignore. There are those brands that already zimestabilize, like Obinna Show. Everyone wants to be here because it is a thing na ni kitu inakula sahii na inasaidia watu wengi sana.
Yeah, true.
So everyone believes nikiassociate na Obinna mi niko sawa. But sometimes it's not like that. Kuna kama uliona ile Pastor Ng'ang'a alifukuzanga madam fulani kwa kanisa, akamwambia, sijui alikuwa ameenda amwambia historia ya rent, eh? Akamwambia, "Hapana, toka hapa, enda." Then you know sometimes there is blessings in disguise.
True.
Hata Goliath wa Bungoma alikuja hapa kaambio nini nini kwake.
Kachemka.
Mdosi vile anasemanga, your perspective ni gani? What is your perspective towards life? That is what will create you, that is what will make you.
Yeah.
Ukichukulia huyu msee amenichuja, amenitukana, amenihumiliate, ukiangalia kwa Bible kumekuwa na example kama hizo, so they are still happening here. So unaweza tukanwa, unaweza fukuzwa, unaweza ambiwa si hapa, inaweza kuwa hapa, but perspective yako itakuwa gani? Do you really want it? Pia unajua ni lazima unaweza nifukuza. So ulisikia juzi mdosi amesema mi nimejiandika kazi.
Yeah.
So it depends with what you want in life. If you want it, go get it. Juzi tumeona mtu amerukia president wa na anajua ni consequences, he knew the consequences, but kama angefanya hivyo, president angemnote, nchi ingemjua na vitu hazingefanyika.
Yeah, true.
Yes. So be a go-getter.
And also speaking on the same, tuliona pale Churchill iliwa build, you guys were mlikuwa on top.
Yes.
But of late the comedians wenye Churchill aliwatengeneza hatuwaoni, hamtuchekeshi tena.
Tunawachekesha.
Mlienda wapi?
Mimi si ndio huyu nawachekesha? Mi niko Obinna Show. So it depends with an individual. Pia ni nini unataka kwa life. Ulikuwa unataka tu kuwa famous, ulikuwa unataka kutengeneza pesa, ulikuwa unataka kutengeneza life out of what you are doing, ama ni unajua kila mtu ana life yake. So kama ilikuwa ukuwe fame, wale walikuwa fame walikuwa fame na wakaisha, ama wakaenda kufanya, 'cause we have like five comedians in the US walienda kutafuta kazi.
Okay.
So labda alikuwa anatafuta njia na nia, nikipitia hii njia nirukishe tu pale ng'ambo, mi niko sawa, sitaki mambo ingine ya usanii. Ama mimi kama mi nimeamua ni usanii mpaka mwisho wa maisha yangu. Eric unaona naye pia hatuelewi ni comedian, ni activist. So kila mtu ana perspective yake ya kufanya kitu.
Yeah.
So vile Churchill amelive dream yake, akabuild wenye alibuild. So it's Obinna, us and others to take it over from there and also build other brands. Pia wale watabuildiwa wajue kitu watafanya, na kuna wale pia wanajibuild tu kwa mtandao. So perspective yako ya life na ile kitu unafanya ni nini? Umeridhika, unataka kwenda zaidi? Yes, itafika tu point pia sisi tuta nacha tukae kando. We'll know when to leave the dance floor.
Okay, you've mentioned unataka? Okay, you've mentioned something about employing yourself, but that's the main reason ilikutafuta.
Ah, okay.
We saw the other day mdosi alisema umejiemploy how?
Nimejiemploy lakini mshahara ni yake.
Aje sasa?
Kampuni ni yake, lakini mimi na input creativity na brains in terms, this is a creative space.
Oh yeah, true.
So lazima nikuwe na kitu napeana. Juu angesema hivyo kama sina kitu napeana. I have to make sense within the vicinity. Naitangwa vicinity.
Yeah, true.
Within the compound, within the company, lazima ni input brains zangu na ni make sense being there.
Yeah.
Like, huwezi kaa tu mahali fua huko tu. What is your input here? Lazima ukuwe na hiyo input ndio. Juu nilimwambia wewe utanifukuza tu, not unless I'm not making sense.
Like ulijipata aje hapa? How, like what happened ukajipata like now you're working with Obinna?
No. Obinna, it has been a journey. We've been in the industry. Hao walikuwa tier 1. Unaelewa nikisema tier 1? As in kuna levels nika class 1, class 2, class 3. So hao walikuwa class after kina Nyambane class 1, Churchill class 2. Hao walikuja class 3. Sasa hao na group ya kina Eric, Fred and so So many others. Sisi tukakuja four, so we came under them. Kulikuwa na kina Kajairo, so kuna hiyo. So tulijuana kwa industry. Mimi nimework na Obinna apart from now in 2018 tulikutana akiwa MC Shendu huko home. Shendu ni huko home kwa kina Demu wa Facebook.
Kitale.
Kitale, yes. Juu huko ndio home. So huko tulikutana tu kwa stage moja, tukaachana. We just said hi. Juu client alikuwa mmoja au alikuwa MC, si tulikuja tu kuentertain tukatoka. Then akienda homecoming Demu wa Facebook, that's when we started. Sijai work na yeye kama saa hii na hiyo time. So mi wakati niliona naenda home nikamwambia, "Eh, huko ni home, naweza come?" Kaniambia twende, tuka agree on payments. And so for me, hata wakati aliniita interview nilimwambia mi nataka kujua, 'cause I've worked with maartist wengi wale walikuja mbele yetu, na wengi wana take advantage of those incoming comedians. Juu ujui vitu na industry, they take advantage of you, hawakulipi. So nilitaka kujua yeye ni mtu aina gani, 'cause kina Eric, Fred, Chipukizi hao nawajua. So nilikuwa nataka kuona yeye ako aje, but to me honestly he's a good guy. I would say like Victor Ber, yule director wa Churchill Show. Watu walikuwa wanasema ni mbaya, they created a demon out of him. So mi mpaka nikaogopanga kwenda hata theaters because of him. But when I met him on Churchill Show, ubaya wake sijawahi ona. He was just strict with work, period. So tukaenda home, I was prepared not to be paid. Nikasema hata asiponilipa I'm prepared. Unaona ile kitu uko prepared haikuumizi.
Yeah, true.
But for him, saa zile tumemaliza show, kwanza vile nilifika tu hivi nikamwambia mi niko area, akanibukia room, yeye ndiye alinipea funguo ya room. Akaniambia wewe maintain nini, tukapanga kazi, tukamaliza, tukapiga show. Alikuwa ananiambia we next kuja. Tukamaliza, kesho yake tukitoka yeye ndiye alinipigia kunikumbusha nilikuwa na balance yako ya pesa ngapi, akanitumia. Then I was like, oh, this is a good guy. See, so I can work. So from there ndo nikamwambia I need a meet up with you. So akipeananga gari ya Demu wa Facebook, tulikuwa nyuma ya tent tukiongea. So that's why I introduced someone called Roba, who was the former manager, because I saw he needed someone like that. Then from there I was to come in with a program ile ulisikia akisema tunapanga pia ya watoto. And so many other projects. So we had some few meetings in 2024, I believe. 24. Then nikaleta Dapaman, mi ndio nilimleta interview ya kwanza Dapaman.
Oh, akakuja na diapers.
Na diapers, exactly. Juu tulitoka naye Ocha. So tukakam nikamleta. After there niko na Dapaman mwenyewe alijisukuma akapata nafasi yake. Then sasa mi nikaambia juzi tu ndio nikaambia Obize nataka mkutano. So nikakaa hiyo Monday alikuwa busy, nikapitia nikakuja hiyo next week. Akaniambia tukutane Wednesday, juu Monday obviously it's a busy day. Then Wednesday nikakaa hapa from Ngware, hakuonekana. But I never gave up. Mpaka staff walikuwa wananiuliza, kina Kate walikuwa wananiuliza, ai, hii patience yote. Nikaambia you cannot be treated if you're not patient. So lazima niko na hiyo patience. So nilitulia, akamwambia mtumishi amekaa hapa, akaambia mpigie, nikamcall. Akaniambia tafuta Miles mkuje mahali niko. So we went, we talked. Nikamwambia sasa ni mimi na wewe, utanifukuza. Mimi utanifukuza. And that's why akaniambia come tupige kazi. That's why we are here. So nimejiandika kazi lakini ananilipa mshahara.
Sema nakulipa.
He's a good guy. You know, Obinna si kumtetea ama si ati kusimpa ama Obinna according to hiyo taya hao artist walikuwa hapo juu yake, me I would class him different. Yeye si mkora, hataki he's an open minded guy, anakuambia tu hapo na hapo, sipendi hii, nataka hii isifanyike. Yeah. That's why I decided to work with him. And I told him, me, I have a lot we can work together. Yes.
Maybe how as the period umework naye so far, how has it been?
It's a good thing. To me it's a good, nikaa nimerefresh life ya usanii tena. Nimeanza upya sasa nitaita second half ya Churchill ilikuwa first half. So niko second half kama na believability. I don't love Arsenal but tutachukua kikombe.
Na si tumechukua.
After 22. So you have to believe. You see, like Arsenal walia matusi nini, perseverance, nyi wenyewe mnalia huyu kocha aende, amuamini, but at the end of the day goal ilikuwa kikombe.
Yeah, kikombe, and we got it. Maybe When you wanna kuwatch, they don't know like your role.
Na ni ya mwisho.
Maybe unaweza ambia role yako ni gani? Tunaona umevaa my director.
Yeah. Suma out.
Jamani, hii ndio gani?
Mi creativity hizi nilipewa na Kuku by the way.
Hizi zinaitwa kuku ni sasa nitaisema aje kwa Kisungu?
Kuhuni. Grandma.
Nyanya. Grandma, grandmother. Alinipea hizi nikampea wages.
Ulikuwa na wages?
Mimi nikampatia, unajua wages ni mshahara.
Oh.
So akae nazo ndio asiniitishange pesa. Akaniambia hizi na hizi socks, hizi zilikuja hivi ndio zinakuchanga. Azikuchangi ati vile unajua perspective yenyu ni kuona vitu zikiwa no, this is how I'm normal, this is normal for me. Yes. Na akaniambia hii lingari nisiitoe, nivae town. Na zile nguo zingine na tai refu. Akasema ukitaka kusurvive lingari.
Ini?
Si aliniambia inaitwa lingari. So hii lingari nikaamua niivae. Yeah, so kuku alinipatia. Thank you kuku, ushako ukiniona Bungoma, ako Bungoma. Ana mahali panaitwa mbona nasahau kwetu. Bungoma, Matisi, not Matisi. Vitobo. Unajua Vitobo? Sijali. Nitakupeleka siku moja ukienda Uganda. Yes.
So what's your role?
My role? I'm here. I'm employed. That is my role, to be here in this creative space. Yes. Na pia hiyo show ya watu hii na kama tutawapatia.
Oh, okay, okay.
Yes, yes.
Sawa sawa. Thank you so much for your time. Karibu sana Obinna Show Live. This is the number one TV show in Africa. The number one online.
Eastern Central Africa and Africa. Yes. Obinna update.
Sawa, ongea na mafans wako, ongea na mafans wa Obinna. Na leo ni Monday, wakumbushe, kuwakumbusha tu wa tune in.
We, leo ni Monday, leo ni ile siku ni fire. Leo kuanzia tukianza mpaka saa zile tunamaliza ni moto. So tune in, usiponyeze kitu, ni kitute. Usiponyeze kitute. Kaa tu hapo Obinna TV Live, Obinna TV Extra, Obinna Updates. We will update you on what is going. It is fire. Mutatuona, mutatupenda na mutazidi kutupenda. Sunday yes.
So thanks so much for your time, guys.
Sasa nauliza, kuna sadaka?
But then you might tent. Guys, that has been One on One with Mtumishi. Till next time, bye bye.